Za kusikitisha zilizotufikia hivi punde ni kutoka mkoani Songwe ambapo watu watano wamefariki dunia papo hapo na wengine kujeruhiwa baada ya kutokea kwa ajali iliyohusisha malori mawili, bajaji na bodaboda katika eneo la mpakani lililopo Tunduma wilayani Momba mkoani Songwe. Kamanda wa polisi mkoa wa Songwe, Teopista Maria, amesema ajali hiyo imetokea mchana wa leo. Ni kweli ajali imetokea, imesababisha vifo vya watu watano na majeruhi mpaka sasa wapo 10. Ajali imehusisha lori moja la IT, bajaji, bodaboda na lori lingine lililofeli breki. Kamanda amesema majeruhi wamepelekwa katika hospitali ya mpakani Tunduma na taarifa kamili itatolewa baadaye. Imetokea majira ya saa 6 mchana, bado tunafuatilia chanzo cha ajali hiyo. Amesema hayo kamanda wa polisi mkoa wa Songwe, Teopista Maria. Awali akisimulia tukio hilo, shuhuda mmoja amesema ilianza IT kumgonga dereva bodaboda na lori lilikuwa linashuka, dereva bodaboda ameanguka chini, lori likamburuza umbali wa kama mita 20 hadi 30. Wakati watu wanashangaa, kuna gari imefeli breki ikaburuza watu wote waliokuwa barabarani na aisi, tipa na bajaji na pikipiki. Hii ndio update ambayo ya kusikitisha ambayo tumekusogezea. Hii ni Swahili Digital, endelea kutufuatilia, lakini pia usiache kusubscribe pamoja na kushare na kucomment.